Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa, na hii ni Tuzo Online. Bila shaka hakuna ambaye hafahamu kwamba kuna maisha ya makocha nje ya mabasi ya timu zao ambazo mara nyingi wamekuwa wakisafiri nazo kwenda kwenye mechi maeneo mbalimbali ambayo huwa wanakwenda. Na katika makocha 16 ambao wanafahamika, kuna baadhi ya makocha ambao bado wapo chini na wanaendesha magari ya gharama za kawaida kabisa, pengine hata chini ya wachezaji wao ambao wanawafundisha, kwamba wanakuta mchezaji yeye ana gari la gharama kubwa kushinda kocha wake. Na hii tunafahamu kwamba ni kutokana na uchumi na uhalisia wa klabu ambazo wanakuwa wanazifundisha, lakini pia na namna ambavyo maisha yalivyo kwa ujumla. Suala la kocha wa klabu kuwa na gari binafsi ni muhimu, kwani licha ya kumuongezea hadhi, lakini pia inakuwa inampa faragha ya kuweza kujadili mambo yake pamoja na wasaidizi wake ambao anakuwa nao. Lakini pia uwepo wa gari binafsi unatoa uhuru pia kwa wachezaji kujadili, ikiwemo yale ambayo huwa tunafahamu kwamba haiwezekani tu, lazima kutakuwa na jambo linalomhusu kocha, wachezaji wanaweza kuwa wakawa wanajadiliana. Pia muda mwingine huwa wanajadiliana mambo yao kwa uhuru zaidi na kupunguza pressure baada ya mazoezi au mechi wakiwa wanaelekea. Tofauti na wakiwa na kocha ambapo baadhi wamekuwa na aibu ya kukosoa au kuwa huru kuzungumza baadhi ya mambo. Na hii leo tutazame mandinga ambayo makocha wanayamiliki kwenye vilabu mbalimbali ambavyo vinapatikana Ligi Kuu Tanzania Bara, na moja kwa moja tuanze na klabu ya Kagera Sugar. Ukiwa kama kocha wa Kagera Sugar, mara nyingi huwa wanakabidhiwa Harrier, na ikumbuke kwamba kocha ambaye waliweza kuachana naye Maxime, lakini pia na Baraza, wao walikuwa wanatumia Harrier, na kama ambazo wanatumia makocha hao katika klabu ambazo wapo hivi sasa. Tunafahamu kwamba mpaka hivi sasa Kagera wao bado hawajaweza kutangaza kocha mpya. Kwa hiyo pale atakapokuwa ameweza kupatikana, basi kocha mpya wa Kagera Sugar yeye Harrier inamsubiri akiwa atakapokuwa kuja kuwa kocha wa Kagera Sugar. Kwa hiyo yeye atakuwa akimiliki gari aina ya Harrier. Lakini kocha wa Geita Gold ambaye ni Dennis Kitambi na makocha wengine waliomtangulia hawakuwa na gari au magari maalum ya kutembelea, na endapo kocha huyo anahitaji usafiri, basi anapewa gari ya halmashauri wa Geita kumfikisha ambapo anataka kwenda na kurudishwa. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa kocha wa Geita Gold, basi wewe utakuwa unatumia ule usafiri wa serikali kupelekwa pamoja na kurudishwa pale ambapo unataka kufika. Mtibwa Sugar wao kocha wao Zuberi Katwila hajapewa gari, na kama ana mizunguko yake mara nyingi huwa anatumia usafiri wa kulipia kufanya mambo yake, huku akiwa na kikosi hicho hutumia basi la timu. Lakini pia kocha wa Prison Hamadi Ali, yeye pia hana usafiri binafsi. Anapokuwa kwenye mizunguko binafsi ambapo wakati mwingine hupewa lifti katika magari ya viongozi wa timu au kutumia usafiri wa basi la klabu. Hali hiyo pia anayo kocha wa Coastal Union ya Tanga David Ouma ambaye yeye hajapewa gari, ingawa mtangulizi wake Mwinyi Zahera alikuwa akitumia gari aina ya Toyota Corolla. Papa Wanamungu ambaye aliweza kuachwa na klabu ya Coastal Union Mwinyi Zahera, yeye gari ambayo anatumia katika mizunguko yake ya kila siku ni Alphard, na gari hii alikuwa pia anaitumia kocha wa timu hiyo Cedric Kaze. Toleo ni gari ambayo ni toleo la mwaka 2006, ingawa bado Zahera hajakabidhiwa gari hiyo akiwa hapa Dar es Salaam na kikosi cha klabu ya Namungo akiwa anaendelea na maandalizi ya ligi, lakini akirejea Lindi huenda akampatia gari hiyo ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 24 za Kitanzania. Maxime pamoja na Baraza lakini pia na Baresi wao wanatumia Toyota Harrier. Hawa ni baadhi ya makocha watatu ambao wamejificha kwenye gari aina ya Toyota Harrier ambao kama nilivyokutajia ni Mecky Maxime wa Ihefu, lakini Francis Baraza wa Dodoma Jiji pamoja na Abdalla Muhammad Baresi ambaye anakifundisha kikosi cha Mashujaa. Baresi kwa upande wake gari hiyo ni yake kama ambavyo Malale ilivyo, ingawa amekuwa akiitumia kwenye shughuli za timu hiyo, lakini pia na hivi sasa amekuja nayo Dar es Salaam wakati timu yake ikiendelea na maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kuna makocha ambao wao wanatumia Toyota IST. Ni baadhi ya makocha ambao unaweza kusema hawana mambo mengi, pengine ni kutokana na bajeti ya klabu zao.
Ukimtazama kocha kama Malale 50 wa JKT Tanzania pamoja na Goran Kopunovic wa Tabora United wanaishi kwenye gari aina ya Toyota IST ambazo zote ni toleo la mwaka 2005, tofauti tu ni rangi za magari yao. Malale yeye gari yake ni nyeupe, sio kwamba ni mali ya klabu bali ni mali yake baada ya mkataba wake kumhudumia mambo mengine, huku Goran yeye akitumia IST ya rangi ya shaba ambayo ni mali ya mmoja wa mabosi wa juu kabisa wa klabu ya Tabora. Abdul Hamid Moalim yeye anatumia Kluger. Huyu ni kocha wa KMC na amepewa gari aina ya Toyota Kluger kutembelea kwenye misele yake binafsi, lakini pia pamoja na kwenda nayo mazoezini. Kluger ni gari nzuri ambayo alionayo ni toleo la mwaka 2001, na ukiingia sokoni kuipata basi uwe na kitita kuanzia kama kiasi cha shilingi milioni 27 za Kitanzania na kuendelea. Tukija kwenye vile vilabu vikubwa vitatu vya juu ambapo tunazungumzia Simba, Yanga pamoja na AZAM. Tukiingia katika klabu ya AZAM FC, kocha wa timu hiyo vinara kabisa wa ligi kuu Yusuf Adabu ambaye ni kocha msaidizi anatumia gari ambayo awali ilikuwa inatumiwa na George Lwandamina aina ya RAV4 Limited nyeusi ambayo ni ya mwaka 2015. Gari hii Lwandamina hakuitumia sana, kwani alipofika tu kibarua chake kiliota mbawa na makocha wengine waliomfuatia walibadilishiwa ndinga, lakini sasa ipo kwa Dabo ambayo ukiingia sokoni basi ujiandae kuwa na kiasi cha shilingi milioni 27 hivi hadi milioni 32. Tukienda kwa klabu ya Yanga, Gamondi yeye anatumia Toyota Vanguard. Huyu ni kocha mabingwa watetezi ambaye anatumia Toyota Vanguard. Gari hii kwa mara ya kwanza ilikuwa inatumiwa na mtangulizi wake Nasreddin Nabi, na Gamondi yeye anatumia gari hii Toyota Vanguard ambayo ni gari fulani hivi nyeusi. Gari hii ni toleo la mwaka 2010 na bei yake kwa sasa inacheza kati ya shilingi milioni 29 mpaka 31. Na Gamondi usipomwona kwenye basi la timu yake utamuona akiwa humo akiendesha mwenyewe. Na unajua kwamba ameshaka kwa takriban miezi kadhaa hivi, kwa baadhi ya vichochoro vya jiji la Dar es Salaam anavifahamu. Kwa mara nyingi yeye huwa gari hili analiendesha mwenyewe. Tukienda kwa klabu ya Simba, Benchika yeye anatumia Mercedes Benz. Kocha huyo wa klabu ya Simba anatumia gari ambayo ilikuwa inatumiwa na mtangulizi wake Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Ni gari aina ya Mercedes Benz Compressor ambayo ni toleo namba C200 nyeupe kabisa ya mwaka 2010, lakini pia ikiendeshwa na dereva ambaye alikuwa anamuendesha Mbrazili Roberto Oliveira. Mercedes ni moja kati ya gari ambayo ina heshima kubwa kutokana na ukubwa wa jina, lakini pia na umaridadi, na kwa sasa sokoni inauzwa takriban milioni 24.5 za Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa na kitita chako kama hicho unaweza kuingia sokoni na kutafuta ndinga kama hiyo, ukawa unaendesha gari pamoja kama ambalo anakuwa na anaendeshwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchika, gari aina ya Mercedes Benz. Bila shaka umetazama namna ambavyo makocha ambao wanafundisha baadhi ya vilabu kutoka hapa Ligi Kuu Bara maisha yao ambayo yalivyokuwa yametofautiana kutokana na wale ambao huwa wanatumia usafiri binafsi, lakini pia wale ambao huwa mara nyingi wanatumia mabasi ya timu katika shughuli mbalimbali ambazo zinahusisha timu, lakini pia na wengine ambao huwa wanakodi magari kwenye shughuli binafsi ambazo zinahusisha wao kutokana na bajeti kuwa finyu kwa wao kuweza kupata mandinga. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini gari gani ambayo kwako wewe inakuvutia, lakini pia kocha gani ambaye kwako wewe mpaka hivi sasa unadhani anatumia ndinga kali zaidi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.